Naitwa Mathayo Paskari Kagoma, ni diwani wa kata ya Uyovu, kata ambayo ninatakiwa nianze kwa kukuelewesha vizuri mwandishi wa habari kwamba unapoizungumza kata ya Uyovu unazungumza kata kubwa kuliko kata yoyote kwa idadi na kwa wingi wa watu. Kutokana na sensa ya 2022 inaonekana wazi na dhahiri kwamba kata hii inaongoza kwa wingi wa watu. Sisi kwa sasa kwa mujibu wa sensa tulikuwepo watu zaidi ya 70,000, na kwa sababu ya ongezeko la watu ambao wamekuja kwa ajili ya mahitaji mbalimbali ya kutafuta riziki migodini na sehemu mbalimbali zenye fursa katika kata yetu na kata jirani, na kwa sababu mji wetu ndo mji maarufu wa kibiashara kwenye wilaya yetu ya Bukombe, sasa tunahudumia watu zaidi ya 70,000 hao. Sasa kwa sababu hiyo kuna vitu ambavyo ni lazima tunafikiria kuvipa vipaumbele. Nikianza upande wa elimu kwamba mpaka sasa kwenye kata yetu ya Uyovu tunazo shule za msingi zipatazo 11, na matarajio ni kuongeza shule zingine zaidi ya shule 3 za haraka ili kukabiliana na tatizo la upungufu wa madarasa pamoja na jambo zima la wanafunzi na watoto wadogo kutembea umbali mrefu. Nikisisitiza mfano sehemu ambayo inaitwa kwenye kijiji chetu cha Kanemba, kitongoji cha Nantale, ambako kiko umbali wa zaidi ya kilomita 6 kutoka hapa katikati ya mji, na wanafunzi bado wanatembea umbali huo, watoto wadogo wanaoanza darasa la kwanza, wanaoanza kuingia elimu ya awali wanatembea umbali wa kilomita kama 6 hizo kutafuta elimu hiyo. Kwa hiyo tunafikiria kuongeza nguvu ya ziada kuhakikisha tunapata uwezekano wa kufungua shule hiyo, lakini na kuongeza shule zingine kwenye maeneo ambayo yana uhitaji. Tuna eneo la kijiji cha Liobahika, ni eneo ambalo lina wakazi wengi na shule iko pembezoni kidogo. Hapa katikati ya kijiji hapajawa na eneo la shule, nalo ni eneo ambalo tutaipa kipaumbele kuhakikisha tunajenga shule nyingine haraka iwezekanavyo kwa kushirikiana na serikali pamoja na wananchi, ili tuweze kupunguza hiyo adha ya watoto kutembea umbali mrefu kutafuta elimu. Lakini pia kwenye upande wa shule za sekondari bado tuna changamoto. Sekondari tulizonazo mpaka sasa ni 6, ziko vizuri, lakini bado zinazidiwa kutokana na idadi ya watu kuongezeka kwenye kata yetu. Idadi ya watu inavyoongezeka, wanaongezeka watoto pia. Watoto hawa wamekuwa wengi, kwa hiyo hata shule zetu hizo za sekondari bado hazitoshi. Ni matamanio yangu basi kwa miaka hii 5 kuona angalau tunaongeza shule nyingine ya sekondari ili kuweza kukabiliana na wimbi hili la ongezeko la watoto mashuleni pamoja na ongezeko ya idadi ya watu kwenye kata yetu ya Uyovu.